Jambo la kwanza ni kuwapongeza sana kwa uchaguzi wa mwaka jana ambao tumeufanya. Hongereni sana, na mheshimiwa diwani akapatikana ambaye tunamtegemea sana katika kutuletea maendeleo kwenye kata hii ya Ilemi. Hongera sana diwani, na tunamuona diwani kijana ambaye anachapa kazi kweli kweli. Kwa hiyo hongereni sana wana Ilemi. Lakini pia sambamba na pongezi hizo, niwape pole. Uchaguzi wa mwaka jana ulikuwa na vurugu vurugu nyingi sana, vurugu nyingi. Watu tulikaa lockdown karibia wiki nzima tuko ndani. Kwa hiyo niwape pole kwa jambo lile, lakini tunamshukuru Mungu namna ambavyo tunakutana hapa tukiwa tuna afya njema. Yalitokea ya kutokea. Nchi hii sio wote wanaitakia mema nchi yetu. Kuna watu wanaona amani tulionayo, utulivu tulionao kwenye nchi hii ambao unaletwa na muunganiko wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi na viongozi wote. Kuna wengine hawapendi kuona amani hii inakuwepo. Ndio maana tunapotokea kwenye uchaguzi fulani, tunaenda kwenye uchaguzi kama ule mchaguzi mkuu, kuna wengine wanatamani kuleta vurugu na nini. Kwa hiyo katika kudhibiti vurugu na mambo yote, Mheshimiwa Rais alikuwa imara sana, na ndio maana mnaona nchi inakwenda na mambo yanakwenda. Kuna vitu lazima tukubaliane navyo tu. Uchaguzi ulipita na sasa hivi tuko kwenye chama hiki, na sasa hivi tunahitaji maendeleo, na sasa hivi tunatakiwa tusonge mbele. Kikubwa tunamshukuru Mungu alituvusha salama kwenye janga lile, na sasa hivi tunakutana tukiwa na afya njema, na chama chetu kinakwenda na serikali yetu inakwenda. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana ndugu zangu. Kwa hiyo nikasema katika pongezi hizo za namna ambavyo mlipambana wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi ambao wanakitakia mema chama hiki, lakini wale wakereketwa wanaopenda amani na utulivu, namna ambavyo walivyopambana mwaka jana na leo hii tukikutana hapa lazima tupongezane, lakini lazima tupeane pole kidogo kwa zile pilika na kuhimili ile mikiki ambayo ilikuwepo kipindi kile. Jambo la pili nikasema nije huku, nafahamu namna ambavyo ndani ya chama chetu mwaka jana kuna baadhi ya viongozi huenda waligombea au hawakugombea. Sasa wale ambao waligombea kwenye chama chetu na walichukua fomu za kugombea, kumekuwa kunaanza kuwa na makundi makundi kidogo hivi. Sasa nikasema inawezekana makundi hayo kwenye chama chetu yanaletwa na wale wale viongozi ambao aidha aligombea jina lake alikurudi, anakuwa na kachuki fulani kwamba sasa bwana mimi nakaa pembeni, au jina lilirudi hakushinda kwenye kura za nini za maoni. Niwatie moyo katika hilo kwamba ukichukua fomu kwenye chama hiki jina lako halijarudi, basi wewe unaungana baadaye na kuendelea kufanya kazi za chama hiki. Au ulichukua fomu jina lako likarudi, ukashindwa kwenye kura za maoni kati ya yale majina matatu, wakampigia kura Zambi pale, Zambi akashinda uchaguzi ule ndani ya kura za maoni na akaja kwenye kwa wananchi mkamuuza huku ili ashinde sasa awe diwani. Tunabaki tunaungana kwenye chama chetu, tunakuwa kitu kimoja, kwa sababu ukisema ukae na yale madonda ukiyashikilia hivi muda wote, mwisho wa siku utajikuta unazila chama, unakaa pembeni unasema bana, waacha waendelee na chama chao na nini. Chama hiki ni cha kwetu sote. Hata wewe uliogombea jina lako alikurudi, hata wewe ambaye uligombea ukushinda kwenye kura za maoni, tuendelee kupambana, kushikamana. Na mwaka huu ndio mwaka wa kuendelea kuimarisha chama chetu na kushikamana kweli kweli. Jambo la tatu, mwakani ni mwaka wa uchaguzi kwenye chama chetu. Tunafahamu kuna viongozi wengi watagombea mwakani. Kuna wengine wanataka kutoka kwenye shina waje kwenye tawi, kuna wengine wanataka kugombea kwenye shina pale pale, kuna wengine wanataka kugombea kutoka kwenye tawi kuja kwenye kata, kuna wengine wanataka kugombea kwenye kata kuja wilayani, nafasi yoyote. Kuna wengine wanataka kutoka wilayani kwenda mkoani, kuna wengine wanataka kutoka mkoani wakagombea nafasi mbalimbali za kitaifa. Mwakani ni uchaguzi wote kuanzia chini mpaka juu. Sasa kuna watu wameshaanza pilika pilika za uchaguzi. Ukianza pilika pilika za uchaguzi sasa hivi, maana yake unaanza kugawa watu, unaanza kuweka makundi ndani ya chama chetu. Sasa hiyo ndio message yangu kubwa kwenye pointi hii kwamba uchaguzi bado hujafika, uchaguzi ni mwakani. Na utakapofika uchaguzi mwakani, mtatangaziwa muda maalum kwamba sasa fomu zimeanza kutolewa kwenye chama Nendeni mkagombee nafasi mbalimbali, nafasi ya mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi, zote zitakuwa nafasi za kugombea. Na kule mkoani kuna mwenyekiti, kuna mneki, kuna nafasi zingine pale za ujumbe wa halmashauri kuu, ujumbe wa kamati ya siasa, zote zile nafasi za kugombea. Mnaotakiwa kuchukua fomu ni nyie wana Ilemi huku kwenda kugombea. Lakini zipo nafasi za kwenye kata hapa, kuna mwenyekiti, katibu, katibu mwenezi, lakini kwenye tawi vile vile, kwenye matawi yetu, lakini pia kwenye mashina vile vile, wenye viti wa mashina na wajumbe wake. Kwa hiyo ni uchaguzi wa chama kwa ujumla. Mmenielewa ndugu zangu? Mwakani, sio sasa hivi. Wale walioanza sasa hivi waache watulie. Kuna viongozi sasa hivi wanaanza kuleta makundi, wanaanza kuleta chokochoko, au waache mara moja. Na tukikusikia, tukikubaini vizuri kwamba wewe ndio unayeleta makundi, umeanza uchaguzi mapema, mwakani kumbuka utapita mezani kwetu. Tukishajua kabisa huyu alikuwa analeta vurugu za uchaguzi, maana yake wewe kurudisha jina huko unaweza kukuta jina halijarudi, sababu umejitakia mwenyewe. Kwa hiyo subiri muda ufike. Ukishafika muda inakuwa ni rahisi wewe njia nyeupe kabisa kwenda kuchukua fomu yoyote. Hata ukitaka nafasi zetu sisi, mimi kama mwenyekiti wa wilaya, umeshajipima vizuri, unachukua fomu, unakuja pale unagombea, kwa sababu kugombea ni haki ya kidemokrasia ya kila mtu. Hizi nafasi hakuna mwenye nayo kwenye chama chetu. Kila mmoja anastahili kuwa kiongozi pale anapojiona anafaa na amejipima vizuri. CCM oye! Wangapi wamenielewa kwenye hoja hiyo? Nawashukuru sana, naona mikono yote imenyenyuka. Kwa hiyo tuko katika kwenye utaratibu huo. Jambo lingine ndugu zangu, katika kusisitiza kuungana na kuimarisha na kuchangamsha mji wetu, nataka nione sasa tuanze kufanya mikutano ya hadhara. Wenye vitu wa mitambo hapa, ile mikutano ya hadhara inaleta umoja, mshikamano na kufanya kazi kwa pamoja. Hapa tuna diwani. Diwani pia anatakiwa aanze kufanya mikutano ya hadhara. Nataka nione mji wote, kata zote 36 zinachangamka, watu wanafanya mikutano ya hadhara. Kwa nini? Kwa sababu wananchi wana mambo ya kusema, hawajui watayasemea wapi. Na ukiweka mkutano wa hadhara, waache wananchi wajimwage. Wakupige pale, ndio wanasema ya moyoni. Bana, kuna kitu fulani hatujafanya huku, kuna hiki, kuna hiki, mwenyekiti wa mtaa huku na hiki. Shirikiana nao vizuri wananchi, chukua maoni yao. Ukiona unaweza kuyatatua, yatatue kwa level yako. Ukiona yako juu ya uwezo wako, peleka kwenye ODC. Wewe ni mjumbe wa kamati ile ya kata ya maendeleo, utayapeleka pale. Ukiona kwenye kata ile diwani akishachukua pale, naye akiona mazito anayaleta wilayani. Wilayani pale tunayafanyia kazi kwa mamlaka nilionayo mimi na mamlaka kumwita mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya njoo, kata Ilemi wameniletea hili, wameleta hili, wameleta na hili. Yeye atapiga simu kwa mkurugenzi, kama ni taasisi ambazo ziko nje ya mkurugenzi, sijui TARURA na nini, yote wote ana mamlaka nao. Kwa hiyo tunafanya kazi katika utaratibu huo. Chama chetu ndio chama ambacho kinasimamia na kuielekeza serikali. Kwa hiyo msikae kimya, tufanye mikutano ya hadhara. Mwisho, sio kwa umuhimu, tumeanzisha jogging club ya chama chetu kila Jumamosi na mtatangaziwa. Tunaanza kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya. Sasa kama ni mvivu mvivu wa kufanya mazoezi huko huku, unakuja kujumuika na sisi Jumamosi pale kuanzia 7:00 pale tunafanya mini jogging club. Tunakutana pale, tunapiga hiyo mazoezi, tunazunguka kilomita zetu 5, tukimaliza pale tunarudi pale, tunaagana, kila mmoja anaenda nyumbani akiwa na afya njema. Mazoezi ni afya, ndio maana Mheshimiwa Rais ameweka Wizara ya Afya, Dr. Samia Suluhu Hassan. Wizara ya Afya maana yake tuwe na afya njema, tuwe na afya nzuri. Sasa afya nzuri pia inachagizwa na kufanya mazoezi.